Hali ya lishe katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda, watoto 20,382 wenye umri wa miezi 6 hadi 59 walipimwa hali ya lishe kwa kutumia kipimo kinachoitwa MUAC katika ngazi ya kituo na pia katika ngazi ya jamii. Kati ya hao watoto 152 waligundulika wana utapiamlo wa kadiri na watoto 63 waligundulika kuwa na utapiamlo mkali katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Asilimia ya chumvi katika kaya zilizokusanywa na kupimwa kutoka kwa wanafunzi madini joto ni asilimia 98.5. Asilimia ya shule za msingi na sekondari zinazotoa chakula mashuleni ni asilimia 81.82. Asilimia za fedha za ndani zilizotumika katika utekelezaji wa shughuli za lishe ni asilimia 66.13. Kwenye matumizi inaonyesha kwamba ni 66.13, lakini sio uhalisia kwa sababu mfumo ulisumbua kidogo. Kiuhalisia tumetumia kwa asilimia 83.7 ambapo tulivuka lengo, ambapo tulipanga kutumia milioni 15, lakini sisi tulitumia milioni 13 na zaidi.
Asilimia ya shule za msingi na sekondari zinazotoa huduma ya chakula, kutokana na agizo ambalo ulitoa mheshimiwa pamoja na mkurugenzi pia kulitolea maelezo, shule nyingi kwa sasa zimeanza kutoa chakula sawa na asilimia 94.5, lakini bado wanaokula ni wale maalum pamoja na wa mitihani, ila mkakati umewekwa ili wote waweze kupata. Asilimia ya watoto wenye umri wa wenye miezi 6 mpaka 59 wenye utapiamlo mkali ni asilimia 0.3. Asilimia ya watoto chini ya miaka 5 waliopewa rufaa katika kituo cha kutolea huduma ni asilimia 100. Maana yake 19 walitambuliwa na wote 19 waliweza kutibiwa. Asilimia ya kaya zenye wajawazito au watoto chini ya miaka 5 zilizotembelewa ni asilimia 65.3. Kwa katika kiashiria hiki tumeshuka, ikimaanisha kwamba watendaji wetu wa vijiji na wakata wanatakiwa waendelee kushirikiana na CHW au wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Msije kwenye kikao hiki kama nitakuwa mimi mwenyekiti nipo, mniambie habari ya mifumo. Mimi habari ya mifumo sijui. Huu mfumo sijui Muse, huu mfumo sijui TAMISEMI, huu mfumo sijui wapi. Why iwe huku ndio tunalalamikia hivyo vitu? Alafu kwa nini nyingine ziliconcide? Kwa nini mengine asiliconcide? Haswa ya hela yani. Hiyo ajenda msilete tena kwenye hichi kikao kinachoitwa kamati ya lishe. Kwa sababu mimi ukiniambia mifumo haijareconcile, sasa unataka nani areconcile? Sijui ulipeleka kwa DT hakureconcile, umefuatilia. Kwa hiyo ni marufuku kabisa. Siku mtu akija hapa ameongea habari ya mfumo, ajua ataondoka na huo mfumo wake, atakapoondoka na huo mfumo ataondoka hivyo hivyo. Msituvuruge. Habari ya mifumo msituvuruge. Hii mifumo imewekwa kurahisisha kufanya kazi na wataalamu wanaotakiwa kufanya hiyo kazi wapo, sio kuja hapa kwenye kikao kusema eti mfumo hauja reconcile huku kiko hiki, alafu nani sasa reconcile? Na nataka niseme mifumo yetu ya serikali hakuna mfumo wenye shida hata mmoja, haupo. Ila kuna watu wenye shida wanaotakiwa kudili na hiyo mifumo, ndio wenye shida. Kwa hiyo vikao kama hivi tena vya wazi kuambiana masuala ya mifumo ni marufuku. Kila mtu atimize wajibu wake anaotakiwa kutimiza kwenye hayo masuala yanayohusiana na mifumo. Hivi nani ataenda kumwambia sasa Mheshimiwa Rais anaangalia pale mfumo asilimia 0? Nani ataenda kumwambia Mheshimiwa Rais kuna mfumo ulikuwa huku hela imeonekana, kuna mfumo haukuwa